Mtazamaji pengine anahoji, nyinyi ni familia ya aina gani hadi mmefika huku kote? Mwanzo mlikuwa mnaishije? Naomba uniambie hatua kwa hatua, taratibu, wewe na mmeo, mahusiano yenu kwanza awali kabla ya ugomvi yalikuwaje na yana muda kiasi gani?
Mimi nimekutana na huyu baba mwaka 2002. Kwa hiyo tulianza kwenda kujitambulisha nyumbani. Unajua watoto wakikutana wenyewe, saa ingine wazazi wanatuambia tusubiri, lakini sisi alivyotoa barua tu tukaja kutoka kule kwa wazazi tukaanza kukaa pamoja. Kwa hiyo tukaanza maisha, tulikuwa tumepanga Sinza. Nimekaa Sinza Kumekucha, nimekaa pale Palestina, nani madukani, nimekaa Kumekucha. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga panga hivyo.
Na yeye uwezo wake wa kifedha?
Yaani alikuwa hata zile chips, useme chips za mayai, sijui tunakula chips za kawaida tu.
Kwa hiyo tuseme uwezo wake wa kifedha ulikuwa bado ni mdogo
Alikuwa hana chochote, kwa sababu nimekutana naye alikuwa anakaa na marafiki zake wanne ambao walikuwa anakaa nyumba ghetto wanasema. Kwa hiyo tulivyoanza na mimi tukaanza kidogo kidogo, kwa sababu dadangu alikuwa na viwanja vingi, nikamwambia tuweke kidogo kidogo ili tununue kiwanja kutoka kwa dadangu.
kutoka kwa dada yako. Akasemaje?
Akakubali, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana hiyo kitu. Kwa hiyo yeye akaongozana na dadangu akaenda Mlongazila kule. Wakaenda wakaangalia eneo, akasema liko mbali. Kwa hiyo tukaanza, tuliweka hela kidogo kidogo, na mimi nilifungua fremu ya kushona, mimi ni fundi kushona. Kwa hiyo niliweka kanga, nikaweka vitambaa, kwa hiyo hela inayopatikana ndo tukaanzisha pamoja
Na hatimaye mkanunua kiwanja.
kununua kiwanja 2003.
Hapo ilikuwa mwaka gani?
2003 ndo tumenunua kiwanja
Kwa kujichanga changa wewe na mume wako.
changa, na tumelipa karibia mara tatu. Ilikuwa 750,000, tumelipa 300,000, tunalipa kidogo kidogo kama mara tatu.
Sasa maisha yakaendaje?
Yakawa mazuri, tunaelewana, tunajenga, yani kujenga kwenyewe sebule inakuwa ndogo, ananiambia tusogeze, tunasogeza, ndio hivyo.
Na familia muda huo inaongezeka.
Familia nilipata yule, nilianza kwanza kupata 2002 hiyo nilivyoanza kukaa naye. 2003 tukaanza hayo michakato ya kununua nunua vitu. 2004 nikabeba mimba. 2005 mwezi wa 8 tarehe 28 nikamzaa huyu ambaye yuko chuo IFM. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Kwa hiyo nikaja nikabeba mimba nyingine, nikajifungua mtoto.
Sawa. Fariki. Pole.
Nashukuru.
Lakini muda wote familia yenu ilikuwa na furaha kabisa, mnafurahi.
Furaha sana. Yani ilikuwa na furaha. Yani watu wengine sasa hivi wanashangaa kitu gani ambacho kimekuja huku.
Na furaha ilikoma lini?
2018.
2018 ndio furaha ikakoma pale.
2018 wanawake wakaanza kuniambia mimi sina hadhi ya kukaa na huyu baba, kwa vile wameona labda kuna wapangaji, nyumba imeongezeka ongezeka, sio nzuri sana, lakini ni nyumba ambayo Mungu ametubariki wote.
Kumbe kwa maana hiyo, baada ya nyinyi kujichanga changa na kuongeza nyumba nyumba nyumba, hatimaye mlipata nyumba yenye uwezo wa kupangisha watu wengine.
Na tuna vyumba, kimoja kinapangishwa 100,000 na kingine 70 na kingine 80, ni master.
Aha. Kwa maana hiyo, baada ya mzee sasa akaanza kupata pesa.
Akaanza kupata pesa, akaanza mimi wanawake ndo wakaanza kunitukana.
Kwa maana hiyo alikuwa anachepuka bila wewe kujua.
Wakaanza kunitukana, wakaniletea picha za wanawake ambao wanatoka nao, akaleta waraka.
Nani alikuwa akikuletea hizo picha?
Kuna mtu ambaye anakuja na shuka na bodaboda hapa, anampa mtoto, mtoto ananiletea ndani. Kwa
Huyo bodaboda alikuwa na nia nzuri ya kutaka kukufahamisha tu, au naye alikuwa ni miongoni mwa mzee?
si bodaboda na msichana anabeba bahasha tu ya brown hizi, ni kama mtu ameweka bahasha tu labda karatasi, lakini ndani kuna picha, alafu kuna waraka ambao unasema yani mimi sina hadhi ya kuwa na huyu baba.
Kwa maana hiyo baba ndiye alikuwa akituma watu wakuletee picha, au wale wanawake ndio walikuwa wakimtuma watu wakuletee hizo picha?
Sasa sijajuaga, kwa sababu walivyoniletea picha ikabidi niende polisi kutoa ripoti. Nilivyofika kule nikawaelezea hawa watu wananiletea picha na bado wananitukana kwenye simu, wananiambia sina hadhi ya kukaa na huyo baba.
Lakini ukimuuliza mwenyewe anakuambia ni marafiki zangu mimi ndio wanafanya hicho kitu. Sielewi, naombeni tu niweke hichi kwa sababu saa ingine wananitishia.
Kwa hiyo mzee akaa kama vile anakana kwamba hahusiki na hizo tuhuma na anakupenda wewe.
Kwa hiyo kuna siku nikajaribu kumwambia, nikasema ngoja nione hichi, nimeshatoa ripoti tayari. Nikasema ngoja nione atachukuaje hili ambalo nitakalomwambia. Nikamwambia bwana, nataka niende polisi kwa sababu hao watu wako naona kama wananisumbua. Alitoka posta na bodaboda akaja hapa akaniambia, Mama Novena, usijaribu kwenda kwa sababu picha hizi hapa zinaonyesha na mimi mwenyewe nipo. Kwa hiyo ukienda kuambia wanakutishia, wataona na mimi nipo.
Kwa maana hiyo zile picha za wanawake zilikuwa zikipigwa ama zilikuwa zikionekana yupo na mwanaume pia. Yaani huyu mmeo alikuwa na wanawake wengine kwenye ile picha.
Alikuwa na huyo mwanamke ambaye anajitambulisha tayari ana mtoto naye na bado ana mimba. Kwa hiyo kuna waraka ambao nitawaonyesha watu wengine watauona.
Kwa hiyo ni kweli mume wako alikuwa akitoka na wanawake wengine.
Ni sijajua nje, lakini huku ndani ndio niliona ameanza mahusiano na mtu ambayo nipo naye jirani, lakini kule nje watu walikuwa wananisumbua sana. Yaani napigiwa simu masaa yote, natukana, nimekuwa mhanga wa kubadilisha namba za simu. Marafiki zangu wengine wanajua, majirani wanajua hichi ambacho nilikuwa kinafanyika.
Na hapo ilikuwa mwaka gani?
2018, 19 ikawa imepungua kwa sababu tulisuluhishwa kanisani, lakini shida ikawa ndio kwa nini namtangazia kwa watu, ikaanza tena upya. Ndio hii ya juzi akaona mimi ninavyoongea na ndugu zake mwenyewe, ndugu zake wanasema tayari yule yule dada anakaa naye, kwa sababu kuna mwanangu alikuwa anatembea barabarani akaona gari ya babake imepaki, akaenda kagonga. Alivyogonga yule mdada akafungua dirisha. Kwa alivyofungua dirisha ni yule yule ambaye aliniletea picha nyumbani. Kwa hiyo mimi ndio najua ni yule ndugu zake wanaosema amezaa naye, na kwa sababu picha ninazo wanasema huyu tayari ana watoto naye.
Na ulikuwa ukieleza kwamba mpangaji na wenyewe wanasumbua wapangaji, kwa maana wapangaji wako pia wanatoka kimapenzi na mume wako.
Yule mpangaji nilivyomkuta ndani, niliwakuta kwenye hali ambayo unaona kabisa sio nzuri, kwa sababu msichana alikuwa amesimama amewekeana magoti pembeni. Nilisema hata polisi. Kwa hiyo mdada yule alikuja akaniomba msamaha mimi, akaniambia Mama Novena, mimi sina hiana na wewe, huyu baba ndo alikuwa ananifatafata mimi. Kwa hiyo msichana akasema yeye alikuwa anafuatwa na mwanamume, lakini msichana alikuwa hana habari na huyu. Kwa hiyo mimi nikawa nimekubali, lakini bado analazimisha. Kwa nini nilimpeleka polisi.
Umesema maana kwa siku ya jana ulisema kwamba unahitaji kuongea na mimi, watu wa Tanzania wakusaidie, nikakwambia basi uje, lakini asubuhi umeniambia kwamba hali yako imekuwa mbaya zaidi, umeamka usiku umepigwa, huwezi kuja, ikabidi mimi ndo nikufuate sasa.
Nimepigwa. Amenifungulia, amefunga sehemu ambayo nyumba kubwa ameshafunga tayari, kwa sehemu amesema nilipotoka kwanza, nilipotoka kata, akapewa ruhusa aende mahakamani. Nimesomewa kesi sijui mara tatu mara nne nikiwa na mguu mbovu. Kwa hiyo mimi najua naenda kusuluhishwa kwa sababu nilimkuta mume wangu ndani. Kufika kule naambiwa kesi ameshinda mwanamume, anatakiwa nimuachie watoto na miaka 5. Nimwachie mwanangu ana miaka 7. Nimwachie nyumba niondoke. Nimepewa viwanja ambao tumenunua wote. Jamani, mimi sitaki hata viwanja, sitaki chochote. Ninachotaka mama anione. Nataka watoto wangu tu, nataka kukaa na watoto kwa nyumba ambayo nimehangaika nayo. Majirani zangu wanajua jamani, majirani zangu wanajua. Nimeteseka kwa muda mrefu, leo nafukuzwa kwa njia hii jamani. Nyumba imefungwa na madalali, wanasema wa mahakama, nafosiwa, wanakuja na watu ambao naambiwa andika jina lako. Saa nyingine siwezi, naumwa, nina bega ameshanitengua, meno nishatolewa. Mama yangu, naomba nisaidie mama, mama yangu, naomba nisaidie mama, mama wa mama, mama Gwajima, Mama Rais wangu, naomba unisaidie, nateseka mimi, nafukuzwa kama mbwa. Leo jana amefunga sehemu ambayo najistiri kama hivi, najistiri, nalala barazani, nimeona baridi, nikaomba watoto wa kiume wanipishe na mimi nilale hapa, nalala hapa, watoto wanalala chini. Leo hii jana ameniona nimeenda kanisani, akarudi. Aliporudi kaja kafunga mlango. Nimekaa mpaka saa 6 wa usiku, nikaamua nibomoe. Nilivyobomoa nilipewa nguo na majirani hapa. Amechukua vitu vyangu ndani, amechukua nguo zangu, amechukua vyombo vyangu, amechukua kila kitu changu. Nilipigiwa simu nikiwa Mwenge kwa Snati saluni. Mimi nafanya kazi pale, nimeenda kufanya kazi kwa sana, najua sipati hata huduma. Anachukua kodi ya nyumba, amepeleka watoto wangu Iringa. Nimepewa nguo hizi hapa na majirani zangu, nimepewa hizi. Leo hii nimekuta zimefungiwa, nitalala wapi? Nimekaa mpaka saa 6 usiku. Jamani, naombeni mnisaidie, nimechoka. Nisaidieni nikae na watoto wangu tu, mimi sitaki hata mali, sijaja kubadilishana watoto na vitu. Nimekuja kulea familia yangu, nisaidieni. Leo mwanamume anapewa uhuru wa kukaa na watoto wangu, anapewa uhuru wa kuchukua kila kitu changu niliohangaika nacho. Jamani, naombeni mnisaidie, nateseka mimi, nateseka mimi. Mama nione, Mama Samia, unajua njia ya kuzaa.
Pole.
Nimeteseka. Leo naambiwa sijui kulea watoto wangu mimi. Watoto wangu, mwanangu anasoma chuo mkubwa, nimelea mwenyewe, sina msichana. Oh, nisaidieni Watanzania jamani, nisaidieni mama. Oh, nisaidieni, nateseka.
Pole mama, pole mama yetu.
Hawa majirani zangu walinipigia simu wakaniambia nguo zako zinatolewa nje. Narudi, narudi nakuta tayari ameshafunga mlango. Amekuja amefunga mlango. Nikasema mimi siondoke mpaka nimuone mama. Nataka nikuone mama yangu, mimi nateseka Mama Samia. Wewe huwezi kuona huku chini tunavyoteseka. Huwezi kuona, lakini kwenye hivi vyombo ndio maana nimevitafuta. Najua utaniona mama. Nataka nikuone mama, nataka nikuone, nataka wakulea watoto wangu.
Takuona.
Watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa. Leo hii mtoto anateseka kijijini, mtoto wangu anapumu. Nimehangaika leo, baba yake hakai na watoto. Nahangaika, nampeleka hospitali peke yangu usiku, nasindikizwa na majambazi njiani. Mungu, Mungu.
Ilikuwaje unasema unasindikizwa na majambazi njiani?
Yaani nilikutana na vibaka, nilikutana na vibaka. Badala kunipora wenyewe wakanisindikiza, wakanipa na nauli, nimekuja mpaka nyumbani. Nimekutana nao.
Wapi hapo mama, ilikuwaje?
Suka upande wa pili. Watu wengi wanamjua, hey, huyo kaka ni mzoefu sana, wanamjua, anaitwa
Marasuka. Sasa mlindie jina lake.
huyo mkaka. Mimi nilikuta kikundi cha watu ambao tayari saa 7 usiku kanisa la Roma hapo. Nimefika pale nikaona vijana wanasemaga wanakamata watu, lakini ikabidi niende nikawaombe. Nilivyowaomba akaniambia mimi ndo mwenyewe. Yaani yule kaka akaniambia mimi ndo mwenyewe, yani wa kitengo. Kwa una shida gani? Nikamwambia nina shida, mtoto wangu ana shida, amebanwa na pumu. Kwa hiyo hapa hivi ndo narudi nyumbani nasikia mtaa huu wanakamata watu. Akasema mimi ndio mwenyewe.
Mkamataji mwenyewe.
Akaniambia mimi ndo mwenyewe, lakini kwa sababu umekuja na mimi nina mtoto wa kike, sisi ni warafiki, kwa hiyo twende nikakupakize kwenye bodaboda. Una hela? Nikamwambia sina, nina bima ya afya. Kwa hiyo akanipa nauli, nikarudi nyumbani. Na wakati ananipa nauli watu walishangaa kwa sababu wanajua yule mtu sio mzuri. Wakaniambia ni una bahati na huyu kaka. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu napambana kwa ajili ya watoto wangu. Leo hii naambiwa watoto wakalelewe na mstaafu aliostaafu, anayetaka kulelewa yeye achukue watoto wangu awalee, shangazi yao mimi nipo. Nataka kukaa na watoto kwenye nyumba niliohangaika nayo, na ndio maana nimepata mamlaka hukumu ngumu na niondoke. Mimi siwezi kuondoka kwa sababu najua sijatendewa haki, na ndio maana naomba watu viongozi wajua hawajaliona hili, wataliona kupitia hivi vyombo ambavyo vinatumulika sisi.
Na kwa nini uko kwenye hiki chumba? Maana kwa mazingira nyumba yako inaonekana ya nje hiyo inaonekana ni nzuri kubwa tu, lakini naona wewe uko kwenye kijumba kidogo kama kwa mfumo wa duka na pia vitu vimejaa sana. Yaani ni kwa nini wewe umeishi kwenye mazingira haya wakati kuna nyumba nzuri kwako?
Ile nyumba imefungwa na madalali, lakini yeye mara kwa mara anakuja anafungua, amechukua vitu vyangu amepeleka, anasema sio amepeleka wapi, mimi sijui. Wananilazimisha tena ni saini. Ile nyumba wamefunga madalali, anasema. Kwa hiyo mimi sitakiwi kuwepo hapa. Mimi natakiwa niondoke na lile gari bovu unaoliona nje.
Na nani?
Ameniambia amenipa mimi na mahakama imeamua nipewe mimi.
Umelipokea?
Sijapokea chochote, mimi sitaki gari, sitaki viwanja. Nataka watoto nikae nilee watoto wangu. Mimi sijaja kubadilishana watoto na vitu. Watoto wangu bado nipo mzima. Hata huyu akitoka chuo anikute niko hapa. Yeye ameanzisha familia sasa hivi toka alivyopeleka watoto Iringa, yeye anaishi huko.
Wapi?
Sijajua anaishi, watu wanasema wanamuona maeneo stopover, na mara zote naona gari yake inatoka maeneo stopover. Kwa hiyo mimi yeye aendelee, mimi simfuatilie. Nataka kuona watoto wangu wanarudi. Sijazoea watoto wangu wawe likizo kwa watu.
Lakini kwa mujibu wake anataka wewe usibaki na mtoto yoyote aende awalee watoto kwa mshangazi.
Yeye ndio anaambiwa alee watoto. Yeye sio mleaji wa watoto, kwa sababu kazi zake ni za kurudi usiku, na akipigiwa simu usiku anaondoka. Yaani ni kuwapa watu wengine shida. Ndio kama huyo mzee alompelekea ni mstaafu, anatakiwa kulelewa na yeye na familia yake. Leo hii unaenda kuwapeleka na watoto wangu bado wadogo, wanahitaji malezi kwa mama. Mimi bado sijafa, naombeni tu nipate watoto wangu nikae kwenye nyumba niliyojenga. Yule baba mimi nimemwambia nimetoka kwenye familia ya wanawake wanne, babu yangu alioa wanawake wanne, kila mtu alilea watoto wake. Mimi nakueje mpaka naambiwa niondoke nyumbani kwangu kwa kukosa nini? Kwa kosa gani? Ndio hicho tu ambacho namuomba Mama Samia anisaidie. Yeye ni mwanamke aliingia leba na mimi nimeingia leba. Siwezi kulelewa watoto na mtu, mi bado mzima, napenda watoto wangu, faraja yangu ndio yeye. Kama yeye ameamua kuniacha, aniache na watoto wangu. Wakitoka shule waje, watanikuta hapa hapa.
Na watoto wako wanajua kwamba familia ina ugomvi wewe na mmeo?
Yule mkubwa alisema, mama, yani mnanichanganya kwenye masomo. Yani mimi niko tayari kujiua. Kwa hiyo nikawa naongea na mtoto namwambia usijiue, haya ni mapito tu. Kwenye haki lazima mtu utikiswe kama hivi. Lakini
Mtoto yuko chuo mwaka ngapi?
mwaka wa kwanza. Kwa hiyo yeye nani nikaongea na rafiki yake ambaye wamepanga pamoja, nikamwambia hebu mwambie mimi napitia hili, lakini akazane kumtanguliza Mungu, akazane kusoma, haya mambo yataisha. Kujinyonga hakutasaidia. Yeye tu kama ataonyesha ushirikiano, akiitwa hata na mtu yoyote akiuliza aseme hichi ambacho kama mimi nishawahi kumtishia babake kisu.
Kweli hujawahi kumtishia kisu?
Yeye anasema mimi nalala na kisu. Sasa nikilala na kisu sinzia, hicho kisu hakiwezi kutumika na mimi. Ndio hicho tu.
Na labda ni baya gani ambalo uliwahi kumtendea mwanaume?
Sijawahi zaidi ujue akikushika saa nyingine naona unajiokoa kwa kung'ata labda ili akuachie, unaweza ukachukua kitu na wewe ukamrushia, lakini sijawahi kumuumiza. Ila mimi nimeumia bega langu hili hapa, nina shida, misuli imevutika kwa sababu mara zote ananitoa nje. Mara zote anasema nyumba ni yake toka 2023. Na kule nilikuwa naambiwa tutakusaidia wewe ni mwanamke. Mimi nikajua labda vitu haviendi kisheria, lakini baadaye naambiwa vitu vinaenda kisheria, natakiwa niondoke. Yani mwanamume ndo ameshinda kesi. Hivi vitu ambao ndo nimevielezea ndo yeye ameshinda kesi, mimi ndo sitakiwi kukaa na watoto, natakiwa niondoke hivyo.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Ana miaka 20, nimemzaa 2005.
Na wa pili ana umri gani?
Ana miaka 13, nimemzaa 2012.
Na hivyo una ujumla wa watoto wangapi?
Na watoto wanne, mwingine ana miaka 20, mwingine 13, mwingine 7 na mwingine 5.
Baada ya huyo wa chuo cha mwaka wa kwanza, na mwingine anafuata anasoma wapi? Soma chuo.
Nasoma Iringa, Anasoma Iringa, yuko form 1. Wako chekechea, lakini sasa kwa sababu tuna migogoro hivi.
Wote hao hauishi nao?
Nilikuwa naishi nao, wameondoka siku ya Ijumaa Kuu. Akaniambia naenda nao kula sikukuu kwa sababu yule wa form 1 hawezi kuja huku, yuko kwa shangazi yake, naenda nao. Mimi niliwaandaa watoto wangu, akaondoka nao.
Kwa hiyo hawajawahi kurudi tena.
Hajawahi kurudi. Sasa baadaye akawa ananidanganya, ananiambia je, nimekosa hela ya kuwafuata, ngojea likizo hii kito nani likizo nani huyu akifunga, huyu wa form 1 akifunga, nitawafuata wote ili waje huku likizo.
Sasa hatima yako utaishi vipi? Yaani unaishi wapi wewe, sehemu yako ya kulala?
Saidika na majirani, wananipa chakula, wamenipa nguo, wamenipa vyombo labda vya kunywea maji hivyo. Yaani hata kazini kwenyewe sijaweza kwenda. Nimeenda Sabasaba ili kwenda kutafuta msaada, naona kila mtu ananyoshea ile karatasi, nani ananyoshea karatasi kuwa nifatishe karatasi ambayo limetoa visivyo. Mimi nataka nimuone Mama Samia tu anisaidie, yeye ni mwanamke. Waziri wangu Mama Gwajima, najua yeye ni mtetezi wa wanawake. Niliona hata kwenye vyombo vingine anasema kuna mwanamke aliuliwa, watoto wake wanne walikuwa wanashuhudia. Leo hii mimi nateseka, niko Dar es Salaam. Huyo wa mkoani anafikiwaje na huduma kama hizi?
Fikiwa na wewe pia mama. Waziri Gwajima ni msikivu.
Najua, na ndio maana nawaomba hichi ambacho kipo hawajawahi kukiona, kwa sababu kuna watu wachache ambao wanajua hao wa chini. Nawaomba, wamenisaidia hata hao wa chini, lakini nataka kuona Mama Samia, nataka kukaa na watoto wangu. Mimi sitaki chochote, sitaki chochote. Faraja yangu ni watoto wangu, nimehangaika nao. Watoto wale pale, kwanza anasema amezaa na mimi bahati mbaya. Watoto wale amesema amezaa na mimi bahati mbaya. Mimi ni mchafu, naomba nilee watoto wangu tu. Naomba nilee watoto wangu. Anasema amezaa na mimi bahati mbaya. Anaongea mbele ya mheshimiwa hakimu. Anasema yani huyu mwanamke nimezaa naye bahati mbaya tu. Ingeishia watoto wawili kwa sababu yule mwingine ana miaka 13, mwingine ndo ana 7. Amezaa na mimi bahati mbaya. Nilivyobeba mimba ya mtoto wa mwisho akaniambia toa.